Yeah, hello East Africa. Asante sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia The Link Up #ModernClasses, hili ikiwa darasa letu la tano. Leo kwenye darasa letu la tano, kitabu chetu namba 1 anazungumzia the outfit. Nitakwenda kukupa list ya watu watano wanaofanya vizuri when it comes to their outfit kibongobongo ambao sio wasanii. Unaweza ukawafuatilia ili kuongeza kitu kwenye outfit yako, lakini pia kuboresha baadhi ya vitu ambavyo unaamini unavifanya lakini bado haviwashiki watu vile ambavyo wewe unataka viwashike watu, because nobody is perfect. So unaweza ukapitia hawa ili kupata moja na mbili ya kuongeza kwenye outfit yako. Nafasi ya tano amesimama mtu mzima Official Brown. Official Brown ni jamaa ambaye anajua kupangilia rangi, lakini pia the top and bottom chemistry kama ambavyo inaonekana hapa akiwa na bold colors, lakini pia hapa akiwa na bright colors na rugged pants. So nafikiri unanielewa anavyosema hivyo. Official Brown ni mmoja kati ya watu ambao wanapangilia mavazi, lakini pia wanapangilia rangi, ila bila kusahau pia mwili yao imekaa kimazoezi. So the outfit just looks on point on them. Lakini pia accessory ndogo ndogo kama saa, pete na nini, wanajua kuzipangilia, hawavai nyingi at times, na kuna muda ataweka nyingi ili endane na outfit alovaa. So unaweza kumfuatilia Official Brown ili kuongeza kitu kwenye outfit yako. Nafasi ya nne anasimama Mnyamwezi kabisa, anamzungumzia Perfect Chrispin. This is a guy all the way from Clouds Media, ni presenter lakini pia ni media personnel. Perfect Chrispin ni moja kati ya watu ambao wanapangilia rangi na wanapendelea sana bright colors. So Perfect Chrispin ni moja kati ya Nyamwezi ambao wanapendeza kinoma noma. Sio kwamba hawavai bold colors, wanavaa kama hivyo ambavyo unamuona kwenye hiyo outfit, lakini pia wanapenda sana bright colors kama hivyo ambavyo wanaonekana. Ni Mnyamwezi na anapendeza kinoma noma, bila kusahau pia sio mtu wa accessory nyingi, yani kumaanisha saa, cheni, hereni na vitu kama hivyo, lakini anaikaga vichache vinavyo fit na ku kill the look. Nafikiri unanielewa anavyozungumzia hii za Swag Mula na ana deserve kuwa kwenye list yangu kwa nafasi ya 4. So unaweza kumfuatilia Perfect Chrispin ili kuongeza moja na mbili kwenye outfit yako wewe kama kijana wa Kitanzania. That is Perfect Chrispin kwenye nafasi ya 4. Yeah, heading to nafasi ya tatu anasimama Chriss Mziwanda almaarufu kama Pedro. Huyu jamaa amepata shavu sana kwenye video kibao za Bongo Flava, lakini pia kwenye tamthilia ya Huba na nyingine kadhaa ambazo zinakuja, project kadhaa ambazo zinakuja. Chriss Mziwanda ni moja kati ya watu ambao wamepata title si tu kwa sababu ya mwili wa mazoezi na tattoo zilizopangika, lakini pia outfit yao ni classic outfit. Ni moja kati ya watu ambao wanapendelea bright colors, lakini pia wanapendeza both wakiwa na casual ila pia official outfit. Unaweza ukamfuatilia Chriss Mziwanda kuongeza moja na mbili kwenye outfit yako, na nafikiri umeanza kunotice siri ni kazoezi fulani. So ukipiga kazoezi nafikiri utakuwa unapendeza kwenye looks zote kama Chriss Mziwanda anavotisha kinoma noma. Na ikumbukwe ni mshaji wake Kelvin KB 24 Stores. Maybe that's why anapendeza, kwa sababu huwezi kukuta fisi kwenye kundi la Simba. Lakini ona no, unaweza kumfuatilia Chriss Mziwanda ili kubadili kitu kwenye outfit yako. That is Chriss Mziwanda kwenye nafasi ya tatu. Na mashehe, katika kipindi hichi cha msimu huu wa Ramadhan unaweza ukagonga kodi kama hizi za Chriss Mziwanda na ukaona look just on point bro. Nafasi ya pili, this is a guy ambaye ana deserve kuwa hata nafasi ya kwanza, lakini kwa kuwa tulikuwa tunahitaji mtu wa kwanza na wa pili, he's just supposed to stay on the number 2. Huyu unamzungumzia Aziz. Nafikiri kwa wanaofahamu maduka ya Aziz House of Jeans Dar es Salaam Tanzania watakuwa wananielewa kinoma noma. Aziz ni moja kati ya wanyamwezi kabisa ambao wanapendeza kinoma noma, wanatisha. Wewe kama kijana wa kisasa na unapenda kuwa una look on point, unaweza kuwafuatilia kina Aziz ili kuongeza moja na mbili kwenye outfit yako. Kuiga mazuri sio mbaya, sijakwambia ukaige yote kama tattoo na vitu vingine, it's up to you, lakini Aziz ni moja kati ya watu ambao ukiwafuatilia najua kitaongezeka kitu kwenye outfit yako, kuanzia mpangilio wa rangi, lakini pia the accessories kama glass na nini, na kujua ni wapi unatakiwa vivae. So ukimfuatilia Aziz House of Jeans utakuwa umetisha na utakuwa unapendeza kinoma noma. That is Aziz House of Jeans, na anapendeza na he deserves to be on the top of the list. Lakini hapo awali nimesema tulikuwa tunahitaji wa kwanza na wa pili, so he had to stay on the second position kwa sababu namba 1 ni kwa moto. That is Aziz kwenye nafasi ya pili. Yeah, coming to nafasi ya kwanza, he's always on top. Hapa namzungumzia Kelvin KB24 Stores.
Kelvin KB ni moja kati ya Wanyamwezi ambao wanatisha kinoma noma, Wanyamwezi kabisa. Naamini hatujapingana, hampingani na mimi kwa sababu huu ndo rais wa Wanyamwezi Dar es Salaam. Kama unataka kupendeza, unamtafuta Kelvin KB. Ni moja kati ya Wanyamwezi ambao wanapendeza kinoma noma, lakini pia wanakuaga na positive vibe. So hata ukienda madukani kwao sidhani kama unaweza kukutana na chochote kibaya kuhusiana na kina Kelvin KB. He's related to most of the artists in Tanzania kama kina Mario, lakini pia kina chriss Mziwanda, kina Jux, kina Rayvanny na wengine kibao. Hii ni kwa sababu ya muonekano wake, na wasanii wengi wamebadilisha mionekano yao kupitia Kelvin KB 24 Stores. Nafikiri unaona walivyo na urafiki wa karibu na rafiki yake chriss Mziwanda ambaye nimetoka kuwaambia hapo awali. So this is the family. Lakini pia ijulikane Kelvin KB ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki maduka yanauza brand kali za nguo. So if you wanna get an OG, lazima umtembelee Kelvin KB. That was my time kwenye outfit ya The Link Up #ModernClasses. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram page yangu Joshua__Joel, bila kusahau Twitter Joshua__Joel, lakini pia vile vile TikTok Joshua Joel 0. That was my time. I really love you guys. Hala.